Karibu tena mtazamaji kwenye awamu ya pili ya taarifa za mbiu ya KTN. Shule ya sekondari ya wavulana ya Nambale iliyoko kaunti ya Busia inakadiria hasara baada ya moto kuzuka na kuteketeza bweni la wanafunzi wapatao 80. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Tom Mboya Amadi, wanafunzi walipoteza bidhaa zao ikiwemo malazi, vitabu na nguo, huku watahiniwa wa kidato cha nne wanaojiandaa kwa mtihani wa KCSE wakiathiriwa pakubwa. Ametoa wito kwa wahisani kujitokeza na kutoa msaada kwa shule hiyo ili kuwawezesha wanafunzi kuendelea na shughuli za masomo. Akizungumza baada ya kuzuru shule hiyo kutathmini hali ya bweni hilo, gavana wa kaunti hiyo ya Busia Daktari Paul Otuoma aliahidi kusaidia shule hiyo huku akishauri wanafunzi kuwa watulivu wakati huu wa changamoto.
Mimi naitwa Mohamed Nur.
As they come back, they will need to have blankets. They will need to have personal effects like soap and so on. Most of the things which are burned. They are from folks who have lost their notes in that damage. And most of them are still at home, so they may not, they may be forced to rewrite their notes for them to start revising for the exam.
God has made sure that no life was lost. But we are also saying you are not responsible for this problem. Investigations are going on. It's not a good thing, we are all agreeing. But we don't want it to dampen your spirit. This is third term. We are having Form 4s who are going to be facing exams, and even yourselves. We want to say, as Busia community, we stand with you. We are going to support you to come through this problem. But more important is to safeguard the future security of here so that such an incident does not happen again.